Si mara ya kwanza kukutana na maneno kama haya ya kumwonea huruma mtu, kumsikitikia, lakini pia kumpa pole mara baada ya kukosa kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine anakitamani na anakihitaji zaidi katika maisha. Tumezoea hasa kwa dada zetu, mama zetu, lakini wengine ambao ni ndugu wenye jinsia ya kike huwa wanaumia na kupata uchungu zaidi pale ambapo wanakosa watoto kwa wakati. Ingawa tunasema watoto ni neema kwa Mwenyezi Mungu, wapo ambao wanazihusisha pia na imani nyingine tofauti, lifestyle ya watu, namna wameishi maisha yao ya nyuma kwamba yanawaathiri, lakini hii haimaanishi kwamba inaweza ikawa ni kigezo ama ikawa sababu ya kuwahukumu wale ambao wanakosa watoto. Wema Abraham Sepetu, binafsi nampongeza kwa sababu ni miongoni mwa mabinti ama akina dada ambao wameweka wazi tatizo linalomsumbua, hajawahi kuficha na ameeleza kila kitu kutokana na kwa kiasi gani anatamani na kiu yake kubwa ni kupata mtoto. Katika siku ya kuzaliwa ya mtoto wa Whozu ambaye ndiye mpenzi wa Wema kwa sasa, wanaishi naye pamoja, kwa maana ya mtoto Rola alikuwa anatimiza miaka 2. Ni siku ambayo kwa namna moja ama nyingine imekuwa ni furaha kwa Wema Sepetu, ila pia vile vile imekuwa ni majonzi kwa watu wengi wanaomfuatilia. Mastaa kibao wamemlilia, lakini wengine pia kumtia moyo. Amewaliza watu wengi sana kutokana na kile ambacho kimemtokea na alichokishare na yeye kwenye ukurasa wake. Ni jambo gani limemkuta Wema? Kwa nini watu wengi wameumia kuhusiana na jambo lake? Tunafahamu ni Tanzanian sweetheart, moja kati ya mabinti na mastaa ambao wamewahi kupendwa na taifa zima la Tanzania, hasa katika industry entertainment. Huyu ni Bongo Movie ambaye anapendwa na wasanii, anapendwa na waigizaji vile vile, lakini anapendwa na washabiki wa movie na anapendwa na mashabiki wa muziki vile vile. Watu wengine wanasema ukiwa Mtanzania tu automatically unampenda Wema kwa sababu wapo ambao wanampenda hawafuatilii hivyo vyote, lakini bado wanamuappreciate. Sasa kauli, posti na mambo aliyoyashare katika ukurasa wake wa Instagram yamewaliza watu wengi sana. Twende sambamba kwenye hii video, natumai hujambo na unaendelea vyema. Utafahamu kila kitu na baadhi ya mastaa ambao wamezungumza neno kuhusiana na Wema, lakini wengine wakimtia moyo na kumsihi asikate tamaa hata iweje. Sasa hii ni Hatua TV, usahau kusubscribe lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Miongoni mwa mastaa kibao ambao wamejitokeza kwenye ukurasa wake, tukiachana na mastaa wale wa kike akina Lulu, akina Aunty Ezekiel, lakini pia akina Kajala na watu wengine kibao ambao wanaonyesha na wamewahi kutamka kabisa kwamba wanaumizwa na kile ambacho Wema anakipitia na anachokiexpose. Lakini Mwijaku naye ni moja kati ya watu ambao wamezungumza na kuandika kwa urefu zaidi. Ametoa siri nyingi sana, tunamfahamu ni mtu ambaye hawezi kuzungumza bila kutoa siri, lakini kwenye ujumbe wake kumekuwa na mafunzo ambayo mtu akiyachukulia positive naamini anaweza akajifunza vile vile kama ambavyo imekuwa ni bahati kwa Wema. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka picha ambazo zinamuonyesha Wema Sepetu akiwa na Rola, mtoto wa mpenzi wake, mchumba wake ambaye ni Whozu, lakini pia akiendelea kufurahi na amemfanyia sherehe moja nzuri kabisa mtoto mpaka akajihisi huru. Aliandika hivi YOLO. Eti kwa sababu msanii fulani anatengeneza fedha nyingi kupitia muziki haimaanishi na wewe ukawe mwanamuziki. Eti kwa sababu MC fulani anatengeneza fedha nyingi kupitia comedy na wewe ukawe comedian na MC. Sio kwa sababu Mwamba alisoma UDSM na akaajiliwa benki ya CRDB haimaanishi na wewe vivyo hivyo itakuwa njia yako ya mafanikio. Sio kwa sababu mwenzako aliolewa akiwa na umri wa miaka 23 basi na wewe ilitakiwa uolewe katika umri huo. Kila mmoja anacho kitabu cha historia ya maisha yake na haitakiwi kuwaza kwamba njia ya mtu fulani ni wewe na ndiyo wewe njia yako. Narudia, kila mmoja anacho kitabu cha historia katika maisha yake na haitakiwi kuwaza kwamba njia ya mtu fulani na wewe ndiyo iwe njia yako. Watu wawili walioajiliwa pamoja na wenye mishahara sawa, inawezekana kabisa mmoja akamzidi mwenzake kimafanikio. Tafuta namna ya maisha ya target yako na kimbia kuelekea target yako. Usibabaishwe na miruzi na kelele utakazokabiliana nazo njiani, maana binadamu ni mabingwa wa kukatisha tamaa. Wewe songa katika uelekeo wako, muda utakaoanza kuwaza uwe na jambo alilonalo mwenzako au kufanya anachofanya mwenzako, ndio muda utakaoanza kufeli na kuwa kwenye matatizo makubwa.
Usichoshwe na maswali ya watu kwamba utaoa ama utaolewa lini, na maswali yao yasikufanye ukafanya maamuzi ya kukurupuka. Subiri wakati wa Mungu, maana wakati wa Mungu siku zote ni wakati bora. Haijalishi ni kwa kiasi gani nyasi katika bustani ya jirani yako ni za kijani, wewe fanyia kazi nyasi zako, zimwagilie maji ya kutosha, kwa sababu huwezi jua labda nyasi za jirani yako ni za bandia. Amini katika uwezo wako wa kutumia uwezo wako huo ulionao. Maisha ni zawadi tuliyopewa na Mwenyezi Mungu, ni juu yetu kuhakikisha kwamba tunaishi vema. Hashtag Ask Mwijaku, hashtag hatukufundishi. Huu ni ujumbe ambao watu wengi wame comment very positive kutokana na kile ambacho alikiambatanisha Mwijaku. Ni kweli ukiangalia ni ujumbe ambao umepanga kabisa na umetarget moja kwa moja kumtia moyo Wema na kumpa nguvu kwamba hatakiwi kukata tamaa wala hatakiwi kuangalia wenzie wana nini kwa wakati mwingine. Ni kitu ambacho ni kweli katika maisha ya kawaida hatuwezi kufanana kwa kila kitu na hatuwezi kufanana kwa kila jambo. Na ndio maana kipindi ambacho wewe unapata furaha, unashangilia, ni kipindi ambacho mwingine pia analia na kuhuzunika. Lakini kipindi ambacho wewe unaumia vile vile haimaanishi watu wote wanatakiwa kuumia kwa ajili yako, ama haimaanishi watu wote wanatakiwa kuumia kwa sababu wewe unaumia. Ila unapopata wachache ambao wanakuunga mkono na kulia pamoja na wewe ni jambo kubwa sana ambalo unatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni watu wenye upendo, kujali na kuthamini kile kinachokupata. Ishu ya Wema kutamani kuwa na mtoto haijaanza leo. Ishu ya Wema kuwish kuwa angalau siku moja angebeba mtoto ambaye ni wa mimba yake ama ni wa kutoka katika tumbo lake haijaanza leo. Amezungumza mara nyingi, ameweka wazi matamanio yake, na bahati mbaya zaidi ni kipindi ambacho hakuna ambaye atapinga namna ambavyo Wema amekuwa na upendo kwa watoto, hasa vitoto vidogo. Hata marafiki zake wa karibu wamekuwa wakithibitisha hilo. Na sometimes anasema kuna siku katika, ilikuwa ni siku kuu fulani hivi, ilikuwa ni sherehe moja hivi ya Jacqueline Wolper kama sikosei. Wanasema Wema alilia sana kwa sababu alimuona Kajala akiingia na mtoto wake Paula. Ni kitu ambacho kilimuumiza, lakini akimuona Jackie mwenyewe tayari ashakuwa na watoto. Aunty Ezekiel alifika pale akiwa na mtoto. Irene Uwoya anamuona na Krish, lakini pia ukija kwa Lulu vile vile na yeye ana mtoto. Kwa akajikuta ni kama the world is against her, kwamba tayari kama ulimwengu umemtenga hivi, uko tofauti na yeye kabisa. Hii kitu walithibitisha marafiki zake kwamba walitumia muda mwingi kumtia moyo na kumwambia kuna siku inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia na yeye uzao wa tumbo lake. Ni kitu ambacho kwa macho ya kawaida kinawezekana kisionekane kuwa ni cha thamani, lakini neno faraja lina nguvu sana kwake. So kilio na amewaliza of course mastaa wengi na watu kibao ambao kwa namna moja ama nyingine wanaonyesha dhahiri wako na yeye na wanamuunga mkono. Je, wewe una kipi cha kumweleza Wema Abraham Sepetu katika kipindi hiki kigumu ambacho anakipitia? Tuachie katika ulimwengu wa comment hapo chini. Usisahau kusubscribe na kutana notification, maana Hatua TV with you everywhere.